Mimi kwa jina ninaitwa Philemon Ambilikile Mwasapila. Ni mtoto mzaliwa wa upande wa kiume, ni mzaliwa wa kwanza, na tuko hapa sasa, niko hapa Samunge na mwondokana baba yetu tangu tarehe 30 ya mwezi huu wa 7, na kwa sababu hiyo sasa utaratibu tulionao mpaka sasa ni kufanya utaratibu wa kuingiza kwenye utaratibu wa maziko na maziko kwa taratibu za kanisa. Pia kama kiongozi upande wa kanisa alikuwa mtumishi, ni mchungaji, na kwa sababu hiyo askofu tulipomfikishia taarifa na ametoa utaratibu kwamba maziko ya kulaza huo mwili ni tarehe 4 siku ya Jumatano hapa hapa Samunge, ni mahali alipokuwa anafanyia huduma ya siku zote katika maisha haya ambayo ametumika mpaka sasa kifo kilipomkuta. Kwa hiyo tunaomba pia ushirikiano kwa ndugu, jamaa, marafiki na wote ambao wanamfahamu kama wanavyofahamu juu ya maisha yake na jinsi ambavyo ametumikia pia taifa, kwa jinsi ambavyo taifa linavyomtambua, kwa jinsi alivyotumikia taifa kutoa maisha yake kwa ajili ya kutumikia taifa letu la Tanzania. Kwa sababu tunaamini ya kwamba hakuna mtu asiyemfahamu na hakuna mtu pia hakupata msaada kutoka kwake kwa yule mtu ambaye alifika au alisaidiwa. Kwa sababu basi tunaomba ushirikiano tu pamoja katika jambo hili. Kwa ajili ya msiba huu ambao umefika, niseme ni msiba wa nchi, kwa maana kwamba ni sehemu ya kiungo katika nchi na kujenga taifa letu la Tanzania. Alisema kwamba alishatuambia kwamba mimi Mungu alishaongea na mimi kwamba hapa nilipofanyia huduma ndiko hapa hapa utakapolazwa hutaondoka tena kwenda maeneo yako uliokuwa unaishi zamani na familia yako, baki hapa hapa Samunge ulipofanya hii huduma na ndiko hapo mwisho wa maisha yako. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia alisema alisemeshwa na Mungu juu ya hilo, na hata hivyo baada ya hilo pia kuna watu kadhaa waliwashirikisha kwamba Mungu aliniambia nibaki hapa na maisha yangu yote yawe hapa, na hatimaye pia siku chache kama hapa karibuni tu alionyesha mpaka akaonyesha na baadhi ya watu wachache akawaambia, mbona naomba kuwashirikisha, kuna jambo ambalo pia nadhani waonyesha, akaonyesha na baadhi pia atakapolazwa mwili wake, na ndivyo watu wamezingatia taratibu na maelekezo aliyoomba kwamba Mungu akiniita nikilala nitamtangaza mahali hapa, akaonyesha na sehemu kabisa. Kwa hiyo ni si kujiamulia yeye, ni mpango wa Mungu yeye mwenyewe na Mungu kumwambia kwamba hutaondoka, si kwamba ni yeye mwenyewe kukata kwenda kwenye familia yake nyumbani kwake, hapana. Kwa sasa watoto tulikuwa na watoto kama wanne watano, lakini miongoni mwao ni marehemu wako wawili na hata watoto wa kiume watatu na wa kike mmoja.
Naam. Na katika mazishi hayo ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano, labda kuna viongozi wote ambao wameshathibitisha kuja kushiriki mazishi hayo, na pia labda ni viongozi gani wa juu wa ngazi ya kanisa ambao pia watashiriki kwenye msiba huu?
Viongozi ni wote wamejua jambo hili. Mmoja ni viongozi wa kanisa wote mpaka askofu, kwa maana ya kwamba kama kanisa, kwa sababu pia ni miongoni mwa watumishi wa kanisa yeye, na pia si hilo tu, na viongozi pia wa serikali, maana taarifa tulifikisha kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya kwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo pia nao walitupa taarifa ya kwamba tunamfahamu baba huyu kitaifa kama sehemu ambayo mambo yake yonge tunafahamu kitaifa kwa ajili ya mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya. Kwa sasa watoto tulikuwa na watoto kama wanne watano, lakini miongoni mwao ni marehemu wako wawili na hata watoto wa kiume watatu na wa kike mmoja.
Naam. Na katika mazishi hayo ambayo yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumatano, labda kuna viongozi wote ambao wameshathibitisha kuja kushiriki mazishi hayo, na pia labda ni viongozi gani wa juu wa ngazi ya kanisa ambao pia watashiriki kwenye msiba huu?
Viongozi ni wote wamejua jambo hili. Mmoja ni viongozi wa kanisa wote mpaka askofu, kwa maana ya kwamba kama kanisa, kwa sababu pia ni miongoni mwa watumishi wa kanisa yeye, na pia si hilo tu, na viongozi pia wa serikali, maana taarifa tulifikisha kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya na mkuu wa wilaya kwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo pia nao walitupa taarifa ya kwamba tunamfahamu baba huyu kitaifa kama sehemu ambayo mambo yake yonge tunafahamu kitaifa kwa ajili ya mambo ambayo tulikuwa tukiyafanya.